Tatu tarehe ngapi? Jamani, siku zinasonga. Leo tarehe si 10 jamani, ni 10 leo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kumbuka siku zinavyosonga ndivyo ambavyo tunakaribia kaburi zetu. La muhimu ni sisi tuzidi kujiandaa na umauti kabla mauti ya tufikie, na Mungu Mwenyezi Mungu awarehemu wote waliotangulia mbele ya haki, tuongoze sote ambao tumebaki hai katika njia iliyonyoka, na muomba atujalie mwisho mwema mida yetu ikitimu, na tuchukue wakati ambapo ameridhika na sisi. Hivyo basi shukuru Mwenyezi Mungu, umejaliwa neema ya uhai, ni neema kubwa ambayo sote tumejaliwa. Hivyo basi hii neema itumie vyema kwa kutenda mema, ili kesho Mwenyezi Mungu akujalie pepo yake njema. Na kukaribisha rasmi kama ujuavyo, kila Jumatatu huwa tunawajibika kukuwezesha wewe kwa njia moja au nyingine, na katika hii awamu tunawaalika wanawake, haswa wanawake ambao wamejituma kufanikisha mambo mazuri. Na hao wanawake mimi kila mara huwa nawapongeza kwa kazi nzuri wanazozifanya. Wao ni wanawake wa peponi. Mwenyezi Mungu awajalie pepo, awasahilishie katika biashara zao, na nawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie wazidi kuwa vielelezo vyema katika jamii, kwa sababu katika hii karne jamani, tunahitaji wanawake kama nyinyi, kwa sababu ukiangalia mambo yanavyo, yani siku zinavyosonga ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa magumu. Hivyo basi sisi wanawake, kwa sababu sisi wanawake ndio walezi katika jamii, lazima tujitume kwa njia moja au nyingine, bora tu tujitume kwa njia halali, ili mwisho wa siku tumudu kulea jamii vyema, tumudu pia kuiwezesha jamii. Na hii leo niko naye mgeni wangu mashuhuri, mwanabiashara mashuhuri mashallah, kaunti ya Mombasa, anaitwa SUWIS Herbal Beauty Products, lakini atatueleza yeye ni nani, ilikuwa kuwa vipi. Unajua mwanamke kupendeza jamani, mwanamke kupendeza na hii leo angalau tutafahamu mengi zaidi kuhusu product zake, ilikuwa vipi, nini kilimhamasisha, na pia nasaha kwetu sisi, na sio wanawake tu, pia nyinyi waume, hebu tuambatane hadi tamati. Karibu. Assalamu alaikum, Madam Suwis.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ehe.
Kwa majina kamili naitwa ILYE SEIF Slim, ni mkazi wa Mombasa, ni mama watoto wanne, niko na bwana na tuko na brand yetu hii ni ambayo tunaiendeza huko Mombasa, yaitwa SUWIS Herbal Beauty Product, ambayo kampuni hii nilianza na bwanangu 2017.
Naam. Mashallah. Naam. Mashallah. Aha.
Yeye ni supporter mkubwa kwangu ambaye tumeshikana tangu tumeanza from scratch hii biashara.
Mashallah. Ehe.
Tulipoanza hapo 2017 na zaidi tulipokuwa tutaka kuanza hii biashara ni kuwa tunataka kujiajiri wenyewe. Kwa sisi wenyewe tulikuwa tumeajiriwa, mimi nilikuwa ni mwalimu wa shule ya chekechea na yeye ni accountant wa kampuni fulani huko Mombasa.
Naam. Ehe.
Sasa tukasema, tukakaa chini, tulipokuwa tumeoana tukaona vipi tutaendeleza familia yetu wakati tukiwa na watoto, tunaangalia future. So hiyo future ikatumotisha kuwa hii tunaofanya tunaajiriwa haijatufikisha kwa sasa.
Kweli.
Je, hapo mbeleni itakuwaje?
Itakuwa vipi?
So hapa vyema tukae chini tujiajiri wenyewe.
Ehe.
Kwa sasa tukaanza hii biashara alhamdulillah, from scratch tulianza na mafuta. Na mafuta yenyewe kuanza ni kuwa tumekaa chini tukaona vipi tutasaidia watu wa Mombasa.
Ehe.
Watu wengi wanalalamika mafuta, nywele zao hazikui, nywele zao zinakatika kwa Mombasa shida kubwa ni maji ya kisima. Muhali sana kupata nyumba zenye maji fresh zote. So tunaona hapo ni kuwa tutaleta kitu ambacho kitawasaidia, hii mafuta itawakuzisha nywele vipi, itawasaidia vipi.
Naam.
So hiyo idea tuka come up nayo, ambao nashukuru pia mimi nilikuwa na hiyo talent kubwa nilipata kwa mama yangu, Mungu amrahamu, Allah yarhamha.
Amen, amen.
Alinifundisha namna ya kukuza nywele zako, vipi utaweka nywele yako tangu msichana. Ilikuwa akinimotisha.
Ehe.
Sasa nikasema kwa nini tusianze? Tuanze na mafuta.
Ehe.
Hiyo mafuta mimi najua, mama yangu kanifunza. Basi sawa, let's start. Tukaanza, then tukaanza sasa, kila mmoja tunaingia kwa market kivake, kila mmoja siku yake.
Mashallah. Ehe.
Tumeingia vizuri alhamdulillah, tukaitikiwa vizuri na watu wa Mombasa wakayapenda. Feedback ilikuwa ni nzuri kila mahali.
Naam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Oh, mashallah.
Then tukasema sasa tuende tuzae wa pili. Tuone sasa hii imeingia vizuri, sasa watu ile demand, kwa nini msitulete hivi?
Ehe.
Tukaenda sabuni. Sabuni kwa nini Mombasa still maji ni ya kisima?
Ya kisima.
Watu hawapati kuoga na sabuni. Kwa sabuni zetu ni nzuri ambazo zatumika kwa maji fresh na kisima. So tukaanza na sabuni ambayo inasaidia pia watu sana, unatumia maji fresh na maji ya kisima.
Ehe.
So hapo tukaendelea na bidhaa zingine zote polepole. Tunasikia vile wanavyotuambia wanataka kitu fulani, na sisi tuko hapo kuwasaidia. So bidhaa zetu tunashukuru ni bidhaa za asilia zisizo na kemikali ya aina yoyote ndani yake, ambazo zinasaidia watu wengi walikuwa wanateseka, wanaumia kwa hizi nywele, kwa ngozi, wanasumbuka, wengine wanatumia makemikali yasiyoeleweka.
Mashallah.
Wanasema tunashukuru Swiss umekuja, yaani ulikuwa mkombozi wetu wa Mombasa kwa products nzuri na za kuaminika na zinasaidia kwa kila kitu.
Kwa kweli.
Upande wa nywele wanasifu wote ziko sawa. Tuko na mafuta ambao mafuta kwa Swiss Herbal Hair Oil.
Naam.
Hii ni mafuta ambayo yanakuzisha nywele kwa wanaume na wanawake, na wanaume kwa ambao wanaanza kiara. Hii ukipatiliza, but kama wewe ulizaliwa hivyo, hapo ni hiyo ndio ulivyozaliwa, maumbile yako.
Ni maumbile yani.
Lakini sasa kama ulianza, umeona kimeanza, ni si kawaida yako, wala hakuna kwa jamii yenu, yani kama kuna mtu yuko na kiara, so ukipatiliza na mafuta unasahau hiyo shida.
Ehe. Naam.
Wanawake pia wanasumbuka na nywele kukatika ovyo ovyo, hazina nguvu. Hii ni ndio mkombozi wa Swiss Herbal Hair Oil. Tuko na leave in treatment pia, kazi yake ni nzuri kwa nywele, zinalainisha nywele.
Kwa kweli.
Wakati unapoosha nywele yako tu, unapotia unaona kichana kinashuka chenyewe. Hiyo ni best product, zote ni nzuri. Tuko na sulfate free Swiss Herbal Shampoo. Hii ni sulfate free, ambayo sulfate free ni ingredient, but ikiingizwa kwenye shampoo inakatisha nywele.
Naam.
Sasa yetu ni sulfate free ambayo sisi tunatia aloe vera yenyewe.
Oh. Ehe.
So hiyo inazuia kukatika kwa nywele. So unasahau wakati unatumia hizi shampoo zetu.
Kwa kweli.
Hair food. Hair food ni mafuta ya mgando. Kwa wale wanasema oil kidogo, najua hata mimi nataka sitaki ikuwe niko wet wet, basi nenda na Swiss Hair Food ambao wanaume wanatumia na wanawake pia wanatumia kwa scalp.
Ehe. Wet wet. Swiss hair food. Eh.
Tuko na Swiss Hair Treatment. Hair treatment ni nzuri sana, kila anayetumia anasifia.
Ehe.
Zinawasaidia sana kwa nywele, zinakuzisha nywele, zinanawirisha nywele, nywele zinajaa, zinakuwa healthy. Per week unatumia, kila week unatumia mara moja Swiss Hair Treatment.
Hair treatment.
Tuko na massage oil, Swiss massage oil. Ambao massage oil hili ni nzuri sana, kila anayetumia anasifu kwa ganzi, mishipa, athletics hivi, mtu kama unashindwa kupindwa ovyo ovyo, mishipa hayani, saa nyingine unaumia, umelala vibaya maybe.
Eh. Eh.
Hii ni mafuta yanakusaidia, una heal yale mishipa. Na alhamdulillah, alhamdulillah, hata ukiingia kwa page yetu ya Swiss utaona video zetu ambazo tunafanya hizi reviews, tunafanya wenyewe tutorial na kunazo feedback kila product zetu.
Naam.
Alhamdulillah. Tuko na pia na sabuni ambayo tumekuza juzi juzi inaitwa Swiss Molato Soap.
Ehe.
Hii ni pia ni nzuri, ni herbals.
Ehe. Naam.
Hatutumii kemikali kabisa kwa product zetu. Ni herbal ambayo inasaidia watu pia acne, rashes, wanaona ninatumia sabuni najiona baby, mwingine anakuambia najiona baby. Ni kitu ni kizuri ambacho ukikitumia unaona manufaa yake kwa ngozi yako na nywele zako.
Ehe. Kweli. Naam, bila shaka nakupongeza, mashallah.
Naam. Asante sana.
Unajua products nyingi nzuri, alafu products bora zaidi ni products ambazo ni herbal, na nakupongeza kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Wakati ambapo umetuelezea labda ulianzia vipi, nimegundua support ya mume kumbe muhimu.
Yes. Though wanawake wanaweza zaidi kushinda wanaume, lakini pia kitu kikiwa vizuri kilishikana basi mnakuwa vizuri.
Support muhimu. Na wengi wanajiuliza, mimi mume wangu nitafanya nini ili amudu kunisupport?
Ndio.
Kwa sababu kuna waume kabisa hawasupport wake zao, hawasupport wake zao kufanikisha chochote.
Kweli.
Yaani mume anamwambia nyumbani, kaa tulia, lea watoto basi.
Kweli. Mtoto.
Labda tupe siri moja ambayo unaitumia, labda itatusaidia sisi ili pia tupate hiyo support ya waume zetu, kwa sababu hii support ya waume zetu muhimu sana haswa katika aspect ya biashara.
Ni wewe tu namna ya kuzungumza naye na kukaa chini na kuelewana, ni kumwambia tu please, naomba, yani hii kitu ni kitu kizuri ambacho naweza, na wakati ukimwelezea in a good way, sioni kama ataweza kukua asikusupport kwa njia moja ama nyingine.
Naam. Au nyingine.
Ni ile mwanamke mwenyewe unajua namna ya kumpata huyu bwanangu, nitazungumza naye vipi, nitaongea naye vipi, kuna mahali nitamuelezea atanielewa, yani kumshika mpaka anisupport kwenye hii biashara.
Vipi? Kweli nakupongeza kwa hilo.
Ndio, asante sana.
Mwenyezi Mungu adumishe ndoa yenu, azidishe upendo, maelewano, masikizano na kesho pia idumu hadi peponi.
Amin, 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 amin,
Na ningependa tu utoe nasaha kwa hawa waume ambao pia wanakusikiliza.
amin, amin.
Kuna baadhi tu ambao bado hapana, mbona mimi nita provide kila kitu, lakini hawakumbuki kuna kesho, sote ni wapita njia, kuna maradhi, kuna ajali.
Yeah. Ndio. Kuna ndio.
Yeah.
Ndio, hiyo ni lazima kuwa wawape support, full support kwa wake zao, kwa ni kama hiyo maradhi huwezi jua leo utaamka wewe ndio unaenda peke yako kutafuta riziki. La ungekuwa bibi yako pia umemkuzisha kwa biashara ama labda hiyo biashara moja ama nyingine, ni kuwa unamwachia. Muhimu tu ni heshima, kila mahali heshima yako ndo utakavyojiweka ndo heshima yako.
Kweli.
So wasione ati wivu, mimi sitaki mtoto mke wangu na aende afanye kazi ni hivi ni hivi.
Naam.
Hiyo thought waitoe. Ni kuwa wawakuzishe wake zao pia waingie kwenye biashara wapate kujiangalia wenyewe na pia na familia.
Kweli.
Kwa lolote litakalotokea ni kuwa wataweza kujimudu.
Ehe. Bila shaka hivyo basi, hebu tuungane yani katika maboma, katika ndoa zetu kuwe na ushirikiano wa hali ya juu.
Asante. Ndio. Najua.
Naamini nia zikiwa pamoja mtamudu kufanikiwa na mtafanikisha mengi mengi ya heri bila shaka.
Moja kufanikiwa, ndio. Biashara nyingi zaidi. Hiyo amin, inshallah. Shukran sana.
Naona dakika moja imesalia itimu saa 4:30. Ningependa rasmi nifungue laini za simu angalau wateja wako waweze kuzungumza na wewe, wakuulize maswali, wakupongeze kwa sababu ni kazi nzuri. Unajua umetuletea mazuri Nairobi.
Ndio.
Umetoka kaunti ya Mombasa, umetuletea mazuri Nairobi.
Mombasa. Nairobi.
Tunakushukuru sana. Mpendwa msikilizaji, tulikuwa naye jana pale Halal Expo.
Okay. Halal Expo
Ilifanyika pale Kogoni Primary School, na nashukuru sana aliweza kunieleza kwa kina products zake zinafanya kazi vipi, na ni products nzuri ambazo kikweli wewe unahitaji, na si wewe tu mwanamke, sote katika familia tunahitaji.
Primary School. Ndio. Ndio. Familia yote ya.
Na hapa swali, kuna swali, kuna mmoja anauliza, je, haya mafuta ya kukanda naweza ya massage naweza tumia kwa kukanda mtoto wangu?
Ndio. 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 Ndio, massage oil. Okay. Sasa haya mafuta kama nilivyosema hapo awali ni kuwa hizi bidhaa zetu ni asilia, zimetengezwa na miti shamba bila kemikali yoyote ndani yake.
Naam.
So hata mtoto wa mchanga unapomzaa pia, hizi zote ni pure herbals, ni mafuta simsim, ni mafuta ya dawa, yote ni mchanganyiko wa mafuta ya dawa.
Naam. Naam.
Hakuna kemikali ndani yake yoyote, ambayo ni mafuta bora kabisa ya kukusaidia wewe mwanadamu kwa mishipa, kwa kila kitu ambayo inakusumbua na viungo vyako.
Kweli.
Uko na stroke pia, wengine washatupa mpaka feedback, baba yangu kuna stroke, mimi nikimkanda naona si kama, nashukuru. Wengine wanakwambia mamangu hata kuinama kuswala nakaa kwa kukaa, yani haizi kuinama, na alhamdulillah SUWIS umenisaidia, nimetumia hili hata haijamalizika, mamangu ameniambia ninaweza sahihi kusimama.
Kweli.
Nashukuru kwa ajili ya mafuta ya massage oil ya SUWIS.
Kwa kweli.
Ambaye sasa ni product hizi ni kuwa tuko vizuri Mombasa, tuko kila mahali pale ulipo na sisi pia tupo.
Naam. Ehe.
Lakini ningetaka wasikilizaji waisikie hii point yangu ni kuwa tunataka Nairobi sana. Nairobi watu wanalalamika, mbona mtuletee? Tunawaletea, lakini soko ya Nairobi yani iko chini. So kwa hapa leo msaada wangu kufika hapa ni kuwa hizi product nataka zijulikane zaidi pia kama kwengineko ambako Nairobi pia kama kuna mtu kuna beauty yani shop yake, yani spa yake, yani ama ako na duka anauza kitu yote, anataka kuanza biashara ambao pia tunampa na bei ya wholesale, tunaelewana.
Ehe. Kweli. Oh, unauza wholesale pia?
Yeah. Nauza wholesale. By the way, tunauza wholesale, tuuzi retail. Retail tunalekeza kwa dukani huko Mombasa. Hata hapa Nairobi wako Eastleigh, ma suppliers wetu ma Eastleigh, lakini huko kwengine hawakuangi bado, hawajajua na hawajaifikia kisawasawa.
Ehe. Oh.
So aim yetu ni kuwa tunataka hii ijulikane Nairobi pia.
Naam.
Kwa nini kitu kizuri peke yake kiwe Mombasa, kwengineko Lamu, wapi?
Eh. Mombasa peke yake.
Lakini Nairobi kwa nini kitu hichi ambacho hakina madhara yoyote hakijafika vizuri? So naomba kama mtu ako na duka lake, ako na spa yake, ako na cosmetic shop yake, anauza wholesale, njoo nitatoa zote hizi mahali tunapatikana na nini zake, utufollow page zetu, tutaelewana bei ya wholesale, tutaenda na wewe uuze Na utaendeleza biashara yako pia zaidi.
Kweli. Na kweli. Naam. Bila shaka mpendwa msikilizaji, hivyo basi ingia hewani, nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738 648881.
Asante.
Zungumza na dada yetu mpendwa, angalau muulize maswali.
Ndio.
Products nyingi tu anauza na si products tu za nywele. Bila shaka labda tufahamishe products zingine ambazo unauza. Umetoa pia sabuni.
Ya, tuko na sabuni pia aina nne, tuko na sabuni ya manjano, tuko na sabuni ya mchele, tuko na sabuni ya karambola na tuko na sabuni ya ukwaju. Pia hizi sabuni zinasaidia acne, rashes, black spot, ambao pia kwa maji ya fresh na ya kisima inafanya kazi.
Inafanya.
Inatoa uchafu, inatoa urojo, haikufanyi kuwe mweupe.
Yani Hapana.
Sisi mambo na bleach hatuuzi. Na uzuri wa hizi products zetu tuko under KEBS. Tuko under KEBS, tunaitwa kila after 6 months ni lazima zipitie kwa maabara ya KEBS.
Okay.
Ndio zithibitishwe ndio tuwauzie watu.
Mashallah.
So ni kitu ambacho kimepita kwa KEBS, ni kitu kizuri, ni kwa kimehakikishwa na serikali kuwa kinaweza kuuzwa kwa binadamu yoyote ambaye anaweza kutumia.
Kwa kweli.
Hiyo sasa kitu ni moja ambayo tuko na nguvu nacho na kitu ambacho kinatuaminisha kuweza kusonga mbele kuziuza zaidi hizi bidhaa zetu.
Kwa kweli, wajua siri ya biashara lazima kuwe na ule uwazi, uaminifu, na ni vizuri kuidhinishwa na KEBS angalau wateja wako wana uhakika kuwa bidhaa hizi ni salama kutumia bila shaka.
Ndio, ndio. Ndio. Sana. Wow, yeah, ndio.
Na ningependa umetaja jina sijui kara nini?
Karambola with lime.
Ehe.
Wewe ndugu yake mbirimbi. Hiyo inakatakasisha hiyo, unaweza kuogea, kuosha nywele na mwili wako pia. Haina side effects zozote ndani yake.
Ehe.
Nisema sasa, ona kwa ajili ya tumeweka varieties ni kila kwa ajili ya kila binadamu na ngozi yake.
Ehe.
Mwingine atakwambia turmeric mimi hainifai.
Kweli.
Sasa utaenda kwa rice mill. Sasa akitumia anakwambia imenifaa than karambola.
Ehe.
Mwingine anakwambia mimi ukwaju umenifaa zaidi than
Naam. Ehe.
yani turmeric. Yani so hizi sabuni ni kuwa kila sabuni inaendana na ngozi ya mtu ilivyo.
Turmeric. Ngozi. Haijalishi ni aina gani ya ngozi, kwa sababu kuna types za ngozi.
Yani ndio. Ndio. Ni ile ngozi yako ilivyo itakapokuwa inakuwa imekufaa basi ndio hiyo ngozi, ndio hiyo utakuwa ukiitumia.
Ndio hiyo. Bila shaka.
Ndio, ndio maana tukaweka varieties.
Ehe.
Ndio.
Na kupongeza. Hivyo basi mpendwa msikilizaji, ingia hewani ikiwa labda una swali, muulize mgeni wetu, na atawajibika kukujibu.
Asante sana. Madam Sue.
Naona maswali ni mengi, watu wana matatizo ya nywele.
Sana sana sana. Hiyo ndio tatizo kubwa kwa wanawake.
Kuna shabiki anakupa salamu, anakupongeza, lakini hajanieleza ni nani.
Asante sana.
Anauliza nini kinasababisha nywele zake, yani hii hairline kukatika. Je, una suluhu ya hilo tatizo?
Sasa mara nyingi kwa wanawake ambao hizo hairlines katika kwanza la kwanza lazima mwanadamu uwe unatumia vyakula vizuri vya virutubisho wa mwili wako. Yani balanced diet.
Naam.
Hiyo kwanza ni kitu muhimu, na vitu vya greens greens, hiyo kwanza muhimu. Na la pili ni kuwa nywele zake maybe sasa hajawahi kutumia, maybe anatumia za chemical. Sasa za chemical zinakuwa haziendani na nywele zake. So ajaribu kuingia kwa herbals.
Okay.
Atumie kwa herbals ambazo hizi mafuta haya unapotumia kila siku, muhimu unapotumia kila siku. Sio leo unatumia kesho umeacha, kesho hii hainifai. So hapo itakuwa hujafanya kitu.
Okay.
Unataka unatumia kila siku daily, unatia haya mafuta, unapaka kwa kila siku mpaka atakapoisha unachukua nyingine. Yani inakuwa ndio routine yako. Utaona for 2 weeks matokeo yatakuwa yamekuja kwa haraka.
Okay, bila shaka kuwa na subra.
Ndio, bila shaka.
Kama una hilo tatizo ni wewe tu wasiliane na Madam Suwis na utapata suluhisho ya tatizo lako. Na kuna huyu ambaye anasema mwili wake umejaa stretch marks, ha? Anauliza, je, mna products za kujipaka mwili?
Za kujipaka mwili tunatumia cream ambayo ni Swiss Body and Face Cream.
Ehe.
Hii ni cream ambayo ukitumia haikuletei, yani haikuchubui kufanya kuwa mweupe, la. Kwa hiyo ngozi yako hivyo ilivyo, hivyo ilivyo, unakuwa ni una glow.
Naam.
Na kuna glowing skin. Yaani mpaka mtu anakuambia unatumia nini? But haukui mweupe.
Ehe.
Yaani kuna kitu inavutia mvutio mzuri wa ngozi yako.
Kweli. Yaani rangi yako ile inarudi vizuri, unang'ara vile inavyofaa.
Yeah. Na hiyo natural yako hivyo ulivyo vizuri. Ambapo pia kama uko na rashes pia maybe umelifanya kidonda, Pia ina heal kwa ajili ya ni dawa ambayo pia hii ni dawa.
Okay.
Ni SUWIS Body and Face Cream Lemon.
Sasa unajipaka asubuhi,
Ambazo unapaka kwa uso ya usiku kabla hujalala, unapaka kama lotion.
Oh, usiku tu ama pia mchana?
Kwa kila siku. Ama kama mchana unajipaka, muhimu tu kuwe usio kuwa uko free, yani mahali uko free unakaa, si unatoka toka kujive.
Okay. Jua. Shukran sana. Ningependa tu kwa ufupi tunavyoendelea kusubiri simu utueleze mbinu za biashara, mbinu ambazo zinaweza niwezesha mimi kuimarisha biashara, ama ni mbinu zipi ambazo wewe mwenyewe ulitumia wewe pamoja na mume wako kuanzisha hii biashara. Angalau ukitueleza tutamudu kuzitumia, alafu mwisho wa siku biashara zetu mbalimbali ziimarike au tumudu kuanzisha biashara, haswa kwa huyu mwanamke ambaye yeye yuko pale nyumbani ni housewife ama labda anafanya kazi lakini unakuta kipato ambacho anapata ni kidogo, angetaka labda kuanza biashara lakini hajui aanze vipi, atumie mbinu zipi. Hebu tueleze baadhi tu ya mbinu za kuanzisha biashara ama kuimarisha biashara.
Kwa mwanamke kwanza hufai kukata tamaa. Hata kama uko na talent fulani maybe, mimi naogopa, mimi nataka kuanza biashara fulani lakini naogopa. No, usiogope.
Naam.
Biashara watu kuanza hivi, tulianza from nowhere. So lazima kwanza ukianza biashara utakuwa mahali hata utafika mara moja hapo. Uamke tu asubuhi ushajulikana, la la la. Ni lazima ujimotishe, lazima ujisukume kuwa naweza. Wacha nijaribu na kwa uwezo wa Allah nitafika pale nilipo. So wewe mwachie Mungu, jaribu. Try kila kitu, usi give up. Jaribu. Nataka kutoa kitu fulani. Hii kitakuwa kweli, wacha nijaribu. Mbinu nyingi ziko, alhamdulillah tunashukuru sasa social media kwanza moja katika nguvu sana tunapata ni social media.
Kweli. Naam.
Instagram, TikTok, Facebook. Wewe unaona unataka kuanza kitu, anza, jaribu, post, tumia watu, onyesha watu mimi niko na kitu fulani. Unapoona, unapotembea mahali maybe kuna sherehe hivi, kuna ma event, tafuta watu ambao wanajulikana. Mimi nataka na kitu changu hizi ni support, niangalie hii kitu, nenda ukatumie, ama kama utaweza pia hata kutoa kwa bure. Lazima kwanza uambie toa pesa, pata pesa.
Pata pesa.
Sasa ile kutoa bure ndio mtu inapata fursa kwenda kutumia ile kitu, kuona iko vipi, Kumbe ni nzuri, wacha mimi sasa nimregelee huyu mte, kitu yako ni mzuri, sasa nataka.
Iko vipi?
Sasa ni kitu ambacho hufai kukata tamaa, jaribu. Umefanya hivi haikuwa, uona bado, jaribu kitu mengine, kitu kingine.
Shukran sana. Wacha tumsikize shabiki anaye pia kusema.
Naam.
IQRA FM, hello.
Halo, assalamu alaikum Iqra.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu, nani mwenzetu kutoka wapi?
Saidi kutoka Westlands.
Karibu Said.
Tangu nisikize kipindi zenu za Iqra, I'm just excited sija kupata a lady ako na confidence in the way she's talking and attract clients. I admire the way she is anyway. Eh?
Thank you so much. Thank you so much.
Sijawahi kupata.
Anakuambia shukran.
Nimefurahia sana, aendelee na hiyo jitihada.
Asante sana.
The way she talks, she has the approach, I mean, she has the confidence. Na hiyo ni kwa biashara, nataka uwe namna hiyo. You struggle. Si ati wewe unaona tu ati wewe. I like the way she is doing. Thank you.
Mashallah, shukran sana.
Yeah, asante sana.
Sasa jipatie products zake ndio ufurahi zaidi, kwa sababu products zake ni products bora na ni products za asili asilia bila shaka.
Asili pure herbal.
Nashukuru 0727444454 au 0738648881. Shabiki anakupongeza kwa ujasiri vile unavyoeleza, unaeleza kwa ufasaha, yani una uhakika na bidhaa ambazo unaziuza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo basi hiyo ndio mojawapo ya mbinu wakati ambapo unafanya biashara, lazima ujiamini, uwe na ujasiri, alafu pia jua namna ya kuuza bidhaa zako.
Biashara mimi. Ndio. Na bidhaa. Na vipi utampata ule mteja atumie? Ni utapata mteja saa ingine hajui kitu, ataanza kuzunguka, hii ni nini? Una hakika itakuwa sawa, nitatumia na hivi.
Kweli.
Sasa huwezi, okay, utakama ukijisifia sana, sema wajisifia labda huwa ataka tu ninunue. Sasa haina mengi mengi kujieleza, ni kwa uzuri tuko kila mahali kwa mitandao. SUWIS tuko Instagram, SUWIS Herbal Beauty Product, tuko TikTok, tuko Facebook. Sasa na uzuri wale wateja wetu wakifurahia mbio wanakuja kwa DM zetu, wanatupa feedback. So kila kitu pale utaona feedback ya kila product. So hapo hapo unamwambia mtu nenda, kama uko Instagram, Facebook, nenda ukajiangalia, akiingia anaona kitu ni kweli, kitu watu wanasifu ni kweli.
Ana.
So anaenda, nimetumia na mimi imenifaa. So unaona hapo sasa Amepata ile kitu ambacho ana uhakika nacho.
Ana uhakika nacho. Nashukuru sana.
Asante sana.
Alafu naamini katika kila biashara kuna panda shuka zake.
Nyingi sana.
Na mitihani inafanya wengi wakate tamaa mapema.
Ndio.
Unakuta mtu akipatwa na mtihani mmoja ndio basi haendelei.
Tena. Kweli.
Labda changamoto ambazo unapitia na unakabiliana nazo vipi?
Changamoto ni mingi, huwezi kuwa mahali ukawa na raha tu. Lazima changamoto tunapitia ni nyingi sana.
Kweli.
La kwanza kabisa kwa Kenya yetu hii ambayo tunakuwa changamoto kubwa sana ni wateja wetu wa Nairobi.
Naam.
Hiyo ni challenge ambayo ni kubwa tunang'ang'ana nao kwa watu wetu wa Nairobi. Sasa hawapati hizi bidhaa vizuri, wakitaka kitu kama kwa retail moja moja anakwambia mpaka nichukue 6 pieces and above, hiyo ilikuwa yani inakuwa zaidi.
Ipi? Okay.
Nataka kujaribu sasa, ile kupata kujaribu, ataka kununua maybe one oil hii ndogo, maybe ataka kutumia ndogo ndogo, so haiwezi mpaka na sisi tunauza from wholesale price from 6 pieces, 6 pieces and above.
Wholesale
So anapata shida kuwa hakuna supply karibu naye.
and above. Iko kweli.
Ndio. Na
Lakini haina neno, ushafika jiji kuu, masupply utawapata inshallah.
Nitapata naona kwa wengi hapa.
IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Karibu. Naam, Ramadhan Mufat.
Huyu ni Ramadhani.
Naam, unatupata na kupata Ramadhan.
Nakusikia mimi. Mimi Ramadhani Mofat wa Embakasi. Mimi Kenya, mimi naweza kwanza napongeza kipindi na pia katika kuchangia kidogo kwamba kulingana na changamoto ya biashara. Biashara vinataka kuvumilia mtu ambaye huwezi kuvunjika moyo. Inaleta unaweza kupata hasara kwa vitu ambavyo umenunua, ukawa sasa wewe katika ile vitu umenunua ukachomeka vitu, ukawa sasa hukurudisha zile pesa, na hiyo haiwezi kuwa mwisho wa biashara, kwa sababu unaenda unaleta vitu vingine tofauti na zile tena unajaribu hivyo hivyo, ndio unaendelea, na ukiwa na uvumilivu na makasoma.
Naam.
Kuna customer anaweza kuja wanaongea vibaya, wakati mwingine customer anajibu vibaya, wewe unakuwa mpole,
Ndio.
Naam.
Ndio.
unamvumilia yule. Unapomvumilia hapo, basi ndipo kesho anaweza karudi, hata kama hatanunua leo, lakini kesho atarudi. Na pia unapoleta unaweka biashara, chukua kama pesa, ukiwa umeweka biashara ya 10,000, tambua kama uko na kama extra money, kama umeweka kando kama 5,000 10,000 zingine, ili ikiwa kuna shida fulani zinatokea katika hiyo biashara ya 10,000 umeweka, unaweza kukabiliana naye. Lakini ukiwa na hiyo ni 10,000 na uweke yote kwa biashara, basi ni rahisi sana kuanguka, kwa sababu utakuwa zile vitu itakapotokea katika unatakana uchangie, utakosa namna ya kuweza kupata hizo ili upate kuchangia hizi.
Naam. Shukran.
Hivyo sasa nikimalizia jambo la mwisho ni kwamba customer akikutusi, wewe unakuwa mpole.
Ndio kabisa.
Hata akiongelea akisengenya biashara aseme hii sijui nini na nini, wewe kuwa mpole.
Ndio.
Wanazungumza, wanaweza kuzungumza, nasema hii kitu gani hiyo unauzia watu bei gani hii, hii si kunyanyasa unanyanyasa watu. Kwa hiyo ukisikia hivyo usimwambie nenda ukanunua huko kwingine, usiniletee hapa, mwanzo ushindana. Wewe kuwa mpole tu, mvumilie, unyenyekea tu, ukijua ni nini unatafuta katika hali hiyo, na muombe Mwenyezi Mungu umtangulize kwa kila jambo, kila asubuhi tanguliza Mwenyezi Mungu, jioni tanguliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata hiyo vitu ukivileta, mwambie Mwenyezi Mungu, wewe ndio nipa hii kazi, na wewe ndio utakaoilinda, na wewe ndio utakaoiendeleza. Hivyo tu, uweke tumaini kama hilo. Shukrani.
Bila shaka. Shukran sana Ramadhan Mofat, ametoa tu nasaha.
Ya biashara nzuri.
Bila shaka. Wajua ametaja pesa, sasa nikakumbuka swali. Je, lazima uwe na mtaji mkubwa ndio uanze biashara?
Sio kuwa uwe na mtaji mkubwa sana hivyo, hata kidogo pia kwa kuanzia. Kama alivyosema hapo pia ni lazima uwe na spare nyingine ya pesa so that ikiharibika hapa ujue ulifanya unatarajia matarajio fulani kwa hapa.
Kweli. Naam.
Sasa waona kitu hakikuwa vile unavyotarajia, lazima hapa ubadilishe, au na kubadilisha ni kuwa inahitaji tena pesa nyingine. Sasa hiyo pesa ambayo umeiweka ndio itakuja ikusaidie upate kukuza na Kuinua hiyo biashara yako ama kuitengeza kama pale mahali palipoharibika.
Naam. Kwa kweli.
Na changamoto nyingine ni kuwa kama huyu alivyosema pia hapo awali wa our customers, ni lazima kuwe mpole tena sana. Kama una subra wewe hutapatana na mtu yeyote. Hiyo ni subra hali ya juu. Mwingine atakutolea maneno makali, mwingine atakutumia hela hakujui yeye, lakini anaona ai, kwani nimemtumia, atanitumia mzigo wangu kweli, itafika salama?
Na
Yani anakuwa kama hakuamini, ni wasiwasi.
na wasiwasi
Kwa mama, kama ni mtu na relax, utapata mzigo. Sasa wakiona kweli hapa mzigo hawa ni watu authentic, wanatuma vitu kwa wasana time.
kweli.
Hasa ni ile pia unajijengea sifa yako. Na nyingine ni kuwa unapeleka bidhaa dukani, unamwambia anakwambia mimi sina cash. Sasa hii bidhaa yako mimi sijui. Nikimwambia kuwa hii inajulikana, mtu tu ukiweka hivi Swiss, atakwambia nataka Swiss, nataka na hii na hii na hii. Wewe niwekee, lakini hela sina, njoo kama baadaye. Sawa. Hii lazima uweke uaminifu baina wewe na ni customer wako.
Na kweli.
Lazima yani uweke trust Allah, inshallah Mwenyezi Mungu atakuletea kheri yako. Sasa yule unapoamini, wengine wanakuwa vizuri, wanakuita haya, njoo chukua pesa yako, ushakumalizia. Wengine sasa inakuwa ile vuta nikuvute, vuta nikuvute, kwani hii mpaka unafikia kwani nakuomba jamani, hii ni haki yangu.
Kweli.
Ni haki yangu, mbona tunavutana hivi?
Naam.
Sasa ni ile sasa uwe na subra. Mtu atakwambia kulipa ni balaa, atakwambia nitakulipa mwezi ujao, na ukienda hivi ukiangalia watu wanaulizia bidhaa hakuna.
Kweli. Bidhaa kuna.
Sasa hiyo ni katika moja ya challenge, na hataki kutoa kwa ile pesa atakayotoa ni kitu ambayo itazaa ama itaenda inunue materials, raw materials zingine za kununua bidhaa ambayo ufanye kitu kimekuwa hakiko. Wengine wanakupigia tunataka kurestock pesa product fulani hatuna. Sasa ile pesa ndio itasaidia kununua. Sasa hapa mtu anavuta kuvuta.
Ehe.
Hiyo ndio challenge nyingine tunayoipata.
Kwa kweli, shukran sana, Mungu akusahilishie.
Amin, amin.
Ehe, naona jumbe kweli zinamiminika.
Ndio.
Shabiki anakupongeza.
Asante sana.
Anasema ana shida ya ngozi, anasema alikuwa na pimple akatumia mafuta kwa 10 years but imemharibu ngozi zaidi.
Ndio.
Sasa hivi anasema face yake ni very black, iko na zile black spots, natumai. Sasa aha, anasema uso una spots za black black, lakini mwili wake ni brown. Sasa asema ametumia kila mafuta, tatizo halimuondokei.
Yeah, tuseme kwa natural.
Sasa anaomba usaidizi.
Kwa yakini ni kuwa maybe alitumia chemical, siwezi jua. Labda ametumia za kemikali zikamchoma.
Aha, zikamchoma.
Na sasa uzuri sasa wa hizi bidhaa zetu kama hizo sabuni nimekuelezea aina 4, ni kama mtu alitumia kemikali ya cream yoyote kwa mwili wake ama uso wake, anataka kurejesha ile ngozi yake ilivyo vile vile awali ilivyo.
Okay.
Sasa ndo hizi sabuni zinaenda zinamsaidia.
Aha.
Anapoogea nazo, anaoshea uso hata na kuogea nazo, ataona ile ngozi yake inaregea vile ilivyokuwa zamani.
Naam. Kwa kweli.
Na kwa uso pia black spots, acne, rashes inasaidia sana sana sana.
Kwa kweli. Na ile pigmentation inasaidia.
Pia inasaidia saidia, ndio.
Ehe, kuna mmoja anasema yeye ni mjamzito, tangu apate ujauzito uso wake unaanza kuharibika, yani rashes, rashes, pimples. Sasa anauliza ni product gani ambayo anaweza itumia ili apunguze yale makali. Yes, ni ujauzito, lakini je, kuna product ambayo mtu
Products ambazo ndio hapo hapo tunarejelea tena ni kuwa hizi products zetu ni products za asilia. Hizi zimetengezwa na mitishamba bila kemikali yeyote ndani yake. Sasa hapo pia atarejea pale pale kwa hizi sabuni zetu. Kuna turmeric. Turmeric ikiwa wewe, kuna binadamu wengine wanakwambia mimi turmeric hainifai, hata akisema anatia kwa chai na kunywa kivyovyote turmeric haimfai, hiyo hawezi tumia. Lao kama anaweza kutumia kama vile mjamzito, hata mimi pia kwa hii biashara nishazaa watoto wao wanne nilivyokueleza.
Mashallah, Mungu akuhifadhie.
Watatu nilikuwa alhamdulillah, amin inshallah, amin. Nilikuwa nitumia turmeric. Okay, kwa ngozi yangu imeendana na turmeric. Though zote zinanifaa, lakini nilikuwa nikitumia kwa 9 months. Oh, kwa usipendi hizi. Unajua tena ukiwa na mimba una hizi zinakuwa ya, nimetumia na nikashukuru, yani ziko sawa.
Pigmentation.
Na wengine pia hata wajawazito pia wananifuata. Vipi naweza tumia hizo ni dhuru? Hizi ni hazina chemical, herbal, pure herbal, asilia kabisa za mitishamba.
Ni herbal, asilia kabisa. Ehe, haina neno. Hivyo basi utawaeleza nambari au products zao wanaweza zipata wapi?
Sasa sisi tuko kwa mitandao yote ya kijamii, tuko Facebook ambao SUWIS Herbal Beauty Products, tuko Instagram Swiss_herbal_beauty_products.
Naam.
Hiyo ni Instagram.
Hebu rudia tena, unajua ndefu kidogo.
Instagram tuko Swiss underscore herbal underscore beauty underscore products.
Swiss Herbal Beauty Products.
Hiyo ni Instagram.
Instagram.
TikTok tuko Swiss_product. Tuko na account mbili kwa sababu unajua saa ingine mara utajikuta hauko tena, ushakuwa block nini tena, unajua itakuwa hack mambo mingi. Sasa ni lazima uwe na account mbili, huku kama imefungika huku uko na nyingine.
Mbili.
Ni kitu ambacho lazima watu wakijua wasikikose.
Lazima ujanja. Kweli, naam.
Na nyingine ni Swiss 001.
Bila shaka.
Swiss product 001. Okay? Haya.
001.
Alafu tuko WhatsApp namba zetu za simu 0720 411 480 au 0735 40 43 60.
Naam.
Zote hizo ni namba zetu, utatupata kwa WhatsApp ama unataka kutupigia simu rasmi, utuulize maswali yote, sisi tuko tayari, tutakujibu mpaka ile kitu ambacho unatafuta utakipata.
Bila shaka. Umesema 07
07, 07, 07, 072 04 11 80.
0
Niregelee tena.
07
07 2 0, 0, sorry, 0 4 1 1 80.
Bila shaka.
Na nyingine 0 ya Airtel 07 3 5 4 0 4 3 6 0.
Bila shaka.
Hii sufuri na poleni sana, poleni sana.
Haina neno, natumai nambari imeeleweka. Nakushukuru sana Madam Swiss. Mwenyezi Mungu aimarishe biashara yako, atie shifa katika products zako.
Amin.
Mtu akitumia basi zimuondolee yale matatizo ambayo anakusudia kuyaondoa.
Amin. Nashukuru sana wengi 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 sana, bila kujisifu, wengi, kila anayetumia product za Swiss, kwa yoyote anatumia, kila product inamfaa.
Kwa kweli.
Nashukuru sana.
Shukran. Eid ni Jumapili ijayo ama Jumatatu kwa wale ambao wamefuata mwandamo wa hapa East Africa. Sasa ungependa labda kuwatakia nani? Tukamilishe awamu pia na saha ya mwisho.
Kwa wanawake ama kwa jumla, yani tusikate tamaa.
Kwa jumla, yoyote ambaye anakusikiliza.
Tukianza biashara lazima tuwe na subra, na unapotaka kuwa na motisha ya kitu kukifanya, ni uweke Mungu mbele na jiaminie kuwa utakipata kwa uwezo wa Allah.
Kweli.
Ni bidii yako na motisha yako, yani ni kuwa itakusaidia na kuwa kuendelea zaidi mbele. Ni zaidi tumweke Mungu wetu mbele. Kila kitu ni kila unapofanya kitu mweke Mungu wako mbele.
Kweli.
Hiyo ndio itakusaidia. Mwenyezi Mungu ndo anatusaidia.
Yeye ndio mgawaji riziki.
Kama si yeye tusingefika hapa.
Kwa kweli.
Mtoaji riziki ni Allah.
Bila shaka. Shukran sana Madam Swiss.
Asante.
Ukija tena Nairobi njoo karibu hapa sasa ni nyumbani kwako. Yaani IQRA FM ni nyumbani kwa sote.
Asante sana.
Karibu wakati wote ule, angalau tuletee products mbalimbali ambazo utakuwa umebuni.
Inshallah, inshallah.
Mpendwa msikilizaji, pia nawe shukran sana kwa kujumuika nasi kuanzia mwanzo hadi sasa tamati. Na kusihi jipatie product ya Swiss na hautajuta bali utafurahia. Maasalam, zidi kujumuika nasi.
Shukran.
Si za kufiza moyo.
Ungana na mashehe tofauti Jumatatu hadi Ijumaa ndani ya idhaa iliyo tofauti, Iqra FM.